Ameweza kuandika historia ya ubingwa wenu kwa mara ya tatu mfululizo. Kwako kama semaji umepokea
Muda umeisha, muda umeisha wazee. Kweli tunaona nani wataondoka.
Hata maneno mawili.
Tutaongea baadaye. Bana, kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kutetea uchampioni wetu kwa mara ya tatu, na niwaambie wananchi, niwaambie mashabiki, wanachama Young Africans, party ndio inakwenda kuanza. Tutakuja kuwatangazia lini, wapi tunakwenda kufanya party ya dunia. Ni party ya kihistoria, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Afrika. Inakwenda kuwa party ambayo dunia itakwenda kusimama. Tutakuja kuwaambia inshallah.
Okay, maneno yalikuwa mengi. Wengine walisema kwamba wanatamani ubingwa, lakini walikuwa wanatamani kuona Faisal anachukua kiatu. Hatimaye umevunja hiyo.
Achana na hizo story kaka. Sisi sasa hivi tunazungumzia kuhusu party yetu ya ubingwa. Hiyo vitu vingine vidogo vidogo achana hapo. Tunazungumzia kuhusu party ya ubingwa. Nimewaambia wananchi wawe na subira, tunakwenda kuwatangazia lini, wapi party inakwenda kufanyika.
Ali, mmeshatangaza ubingwa kwa staili nyingi. Msimu uliopita ilikuwa ni ngumu pale Azam.
Safari hii haijawahi kutokea babu. Hii tumekuja Manungu hapa, unajua kidogo kama kuna mixed feeling, kumwangalia kifaru kidogo kama analialia hivi na nini, napata huruma. Lakini party tunakwenda kuifanya safari hii haijawahi kutokea. Chukueni maneno yangu.
Okay.
Bana.